Hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika, mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 4-0. Fiston Kalala Mayele akianza vizuri katika safu ya ushambuliaji ya Yanga Afrika, magoli matatu katika ile ama katika idadi ya magoli 4. Hii ni Ayoma TV. Baada ya kumalizika kwa mchezo, tuko na mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Hapana shaka nyuso zao zinaonyesha furaha ya hali ya juu kulingana na ushindi ambao wameupata. Kulia kwangu ni White Mapesa, lakini kushoto ni Akilimali Makame. Wako hapa kuhakikisha kwamba wanatupa hisia zao baada ya mchezo kutamatika. Mimi nianze na kulia kwangu White Mapesa. Bana, shwari?
Bwana poa poa.
Mambo mazuri?
Fresh.
Wakati tunaanza pale ulisema tu kwamba shughuli leo mapema tu inakwenda kumalizika, na kweli shughuli imeisha.
Ndio. Mapema na nilisema tutashinda goli ngapi?
Goli 4 bana.
Goli 4 na zimepatikana ngapi?
Bana wewe ni una mambo kidogo ya unabii.
Hapana tu ni kudra za Mwenyezi Mungu na kuchungulia game na kuona jinsi ilivyo. Basi tumeshinda goli 4 na tayari sasa hivi ukienda kuangalia kwenye SportPesa nilishapiga hela.
Mtonyo umeingia.
Mtonyo umeshaingia.
Bana, kwanza mechi mmeionaje? Testi imekuja ile ya klabu bingwa kama mlivyokuwa mnatarajia?
Ni kweli imekuja, lakini sio lenki zile kabisa ambazo tulikuwa tunazitegemea. Ijapokuwa nao Sudani hawa Zalan nao ni wachezaji ni timu nzuri kiufupi, lakini kitu ambacho tulikuwa tunategemea sio kile ambacho tumekiona leo. Tulitakiwa tushinde hata goli 10 na kuendelea, lakini kwa timu ambayo jinsi imecheza, niseme tu matokeo tumeyapata, lakini tufunge kamba, yani tufunge kamba ili tuweze kukutana na timu nzuri ili tuweze kufanya vizuri. Sio kana kwamba labda nimesema Zalan ni timu mbovu, hapana, ila tu kwa game ambayo wameonyesha.
Mbona unacheka?
Ndio.
Yaani kwamba kama vile yani watu walichokuwa nasema kwamba itakuwa rahisi kwenu kupata matokeo ndicho kilichotokea.
Ni kwanza picha linaanza wachezaji wote wakina Majogolo.
Baraka Gamba Majogoro.
Majogolo.
Wote. Bana kwa nini?
Bwana, timu ilikuwa nzuri na tumecheza nayo vizuri, lakini timu inaanza ndio hivyo tena.
Wana vimo virefu.
Wana vimo virefu na waliokuja wale kama unavyowaona wale, yani ndo wanene Sudani. Waliobakia kule namba 1. Yani ndo wanene.
Yaani hawa walokuja ndo wanene.
Lakini mpira niseme nirudi tu kwenye mpira, nipongeze benchi la ufundi, wameangalia kwamba timu ya namna gani na tumecheza namna gani. Kiufupi marudiano ambayo yatakuja tarehe 17, basi tutaenda kuwini kama aggregate itakuwa inasoma 10 bila au 12 bila, lakini target yetu sisi kubwa St George au Al Hilal ambao tunategemea kwenda kucheza nao. Lakini hapa sasa hivi hatua ya awali tumeshavuka, tunaenda hatua ya pili. Baada ya hapo tutaingia makundi. Tunaonyesha kikosi kizuri kwa sababu tuna kiu kwa muda mrefu hatujafika, lakini hiki tunaenda kuonyesha kikosi kwamba tuna kiu kwa muda mrefu, tunatakiwa twende tukafike nusu finali au finali kabisa champion.
Kipindi cha kwanza ni kama hamkuwa kama mashabiki, yani hamkuwa hamuamini, yani inakuwaje wanaondoka hawa hawajapata hata goli moja, yani hawajaruhusu hata goli moja. Nini ambacho kilikuwa kinawaaminisha kwamba bado mlikuwa na tamaa ama na nguvu ya kupata matokeo kipindi cha kwanza?
Kwanza kama walikuwa wanaangalia mpira haraka haraka, ball position ilikuwa nasoma 70-20. Alafu on target ambazo tumepiga sisi tu, tumepiga kipindi cha kwanza si chini ya 11 na zote kipa kapangua. Kama mchezaji bora leo hii angepewa golikipa wa Zalan. Yani kuangalia na timu jinsi ilivyo kuwepo. Sio kana kwamba niseme timu ilikuwa dhaifu sana, lakini mpira jinsi tulivyocheza tumewashusha. Na kutokana na jina lenyewe walikuwa wanajua tunaenda kucheza na Yanga tunafanya, basi wakaingia uoga na mpira ambao wamecheza. Kiufupi tumepata matokeo, tujipange na game zinazokuja.
Baada ya mchezo huu sasa, matarajio yenu kama mashabiki ni yapi? Mnaweza kusema kwamba hatua ipi ambayo kwa mchezo wa leo unaweza kuwaonyesha kwamba sisi tunaweza kufika sehemu fulani?
Kwa mchezo wa leo sisi kweli, lakini sio kipimo cha mchezo huu. Tumeanza kupima toka tulipotolewa na River. Tulipotolewa na River tukaanza kupima, tukasajili wachezaji ambao wanaweza wakatufikisha nusu finali au finali, ndo hao tuliowapata. Tukaanza kujipanga mapema kwamba tunatakiwa tufike kwenye stage hii, ndo tukaanza kujipanga. Na ili tuweze kufika kwenye stage hii ya champion, ina maana tunatakiwa tuchukue ligi hapa nyumbani na tuchukue kwa kishindo. Kweli tumechukua kwa kishindo, unbeaten bila kufungwa mechi 40, na sasa na leo tumecheza mechi 41 bila kufungwa. Hiyo ndo chanzo kizuri cha kuona sisi kwamba tunaenda kufika kwenye Champions League kwenye hatua fulani ambayo ni kubwa ya kushangaza umati wa Afrika na dunia nzima.
Pamoja na yote, wenzenu pia nao wamepata matokeo ugenini mbele ya Nyasa Big Bullet, magoli 2-0. Inatoa taswira kwamba nchi sasa imepata wawakilishi ambao watawasogeza.
Ni pipa na mfuniko. Nasema Nyasa sio timu ya kujivunia kwamba tumewafunga watu ugenini. Wale ni pipa na mfuniko. Boda yenyewe kuvuka shilingi 10,000 na passport shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona tu kwamba ile ni Tuseme ni Ihefu ambayo ipo upande wa pili, sio timu ya kusema kwamba labda tumejivunia kwamba wao tumewafunga goli mbili na nini na nini. Mmepoteza tu mafuta kutembea hapa kufika kule, kama wachezaji kulipa nauli ya ndege kwenda na kurudi, kwa sababu tumepangiwa kwenye mtoano hatua za awali. Kwa hiyo tumekutana pipa na mfuniko au wamekutana pipa na mfuniko. Ihefu ya Mbeya ilikuwa upande wa pili ambayo ilikuwa Malawi Na imecheza na Simba, sio labda Nyasa au timu gani.
Na imecheza na Simba.
Ihefu ambayo ilikuwa Tanzania imehamia upande wa pili. Ndio hicho ambacho umeenda kukiona kwamba wamepata matokeo, lakini sio timu ya kusema tumejivunia tumewapiga ugenini na sasa tunarudi tunavimba. Wasitupotezee muda, mama yetu ana kazi nyingi na sisi tuna kazi nyingi za kufanya, wasije wakatupigia kelele. Kitu ambacho ameenda kufanya kule ni uozo tu, acha warudi tuendelee na maisha mengine.
Shukrani.
Asante.